Huduma bora za afya nchini. Gloria Milimu, KTN News.
Aliyekuwa mbunge wa Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, Mishra Kiprop amejiunga rasmi na chama cha Rais William Ruto cha UDA. Mishra ambaye kwenye uchaguzi mkuu uliopita alikuwa anaegemea muungano wa Azimio amegura upande huo akisema anajutia hatua aliyoichukua kisiasa. Mishra akiandamana na jamii ya Wahindi ambao wameafiki kushirikiana na serikali japo watoa wito kuhusiana ama kuhusisha kwenye maamuzi serikalini. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Tunafungia virago Raila aende Bondo, tunafungia virago Mishra aende nyumbani.
Siasani wanasema hakuna maadui au marafiki wa kudumu. Kauli inayoambatana na hatua ya aliyekuwa mbunge wa Kesses Kiprop Mishra ambaye amejiunga na Rais William Ruto chamani UDA.
I confess today the mistake, the blunder I did. I became more arrogant and more egoistic, and I thought I'm above of everybody.
Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, uhusiano kati ya Rais William Ruto na Mishra ulisambaratika. Hii ni baada ya Mishra kuegemea upande wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao ulikuwa unampinga Ruto, hatua ambayo ilimsababisha Mishra kupoteza kiti chake cha ubunge cha Kesses alichowania kama mgombea huru.
And I chose the wrong decision, wrong direction, wrong path, wrong party, and wrong people. But today, God sent me where I belong with a lot of forgiveness and blessings.
He has seen light. He has seen light today. And we take this opportunity to urge any other person who still believes in that sinking ship called MV Azimio to borrow the brilliance of Honorable Mishra.
Kwenye safari yake serikalini, Mishra aliandamana na wataalam na wafanyabiashara kutoka jamii ya Wahindi ambao wameafiki kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza.
We in this room support you. We in this room want to support you in creating more jobs. We in this room recognize that it is only by creating those jobs that Kenya will achieve its targets.
Our party leader, His Excellency President William Samoei Ruto, is the champion of this cause. Certainly, it is our delight to partner with you on this shared dream that is well etched in our grand manifesto, The Plan. I am certain it was not difficult for you to choose whom to associate with politically, especially since our opponents are a direct opposite of our aspirations.
Jamii hiyo hata hivyo imetoa changamoto kwa serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha usawa kwenye sekta ya biashara, ambako wamelalama kuwa licha ya kuorodheshwa kama kabila la 44 nchini Kenya, bado wanabaguliwa kwenye ada ya leseni ya kufanya biashara.
There's a lot of frustration on small things, and those frustrations don't create an enabling environment, and we need to work together to understand every area where there is a frustration and how do we remove it. So collectively, we can grow this country to a new, new level.
Jeff Kirui, KTN News.
Kila idara ya usalama hapa nchini sasa ina msimamizi mpya.